Kama ulikuwa tayari una orodha ya wasanii ambao unaamini wanamiliki ndinga kali, basi Mbosso pia mweke kwenye hiyo orodha. Mbosso amevuta ndinga mpya ambayo ni Ford Everest Limited Edition yenye thamani ya zaidi ya milioni 200. Baada ya mafanikio makubwa ambayo amepata kwenye muziki wake, Mbosso ameamua avute ndinga kali. Kupitia video ambayo alishare kwenye Snapchat yake, Mbosso ameshare hii video hapa ambayo inaonyesha namna ambavyo amepokea gari lake jipya. Hili ni Ford Everest Limited Edition, moja kati ya magari yenye thamani kubwa sana. Lakini kitu ambacho kimevutia zaidi, hii ni 0 kilomita, tofauti na yale magari ambayo tunazoea na kuwa ni second hand, but hii hapa ni 0 kilomita. Kwa hiyo Mbosso anaendelea kuseti standard fulani hivi ambayo tayari ameshafikia. Anataka kuonyesha kwamba hatua ambayo tayari amepiga ni hatua kubwa, na sasa hivi anatengeneza level fulani ambayo itakuwa ni ya kumtenganisha na wale wasanii ambao kidogo bado hawajafika kwenye level hiyo. Ukiona msanii anaanza kumiliki gari lenye thamani kubwa kama hili, gari ambalo matumizi yake au gharama zake za service na mambo mengine ni kubwa, basi kuamini kwamba kuna hatua kubwa ambayo mtu tayari ameipiga, kwa sababu hili ni gari ambalo mambo ya service na mambo mengine gharama zake ni kubwa sana kutokana na aina ya gari. Mbosso sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao wanamiliki ndinga kali, na baada ya kutoka WCB amekuwa ni msanii ambaye amefanya vizuri, amefanya poa sana kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava na mpaka sasa hivi anaendelea kutikisa. Kwa hiyo ni shout out kwa Mbosso kwa hatua kubwa ambayo ameipiga. Lakini hii ni Dems Media, usahau kusubscribe na kuacha maoni yako baada ya kutazama video hii. Mimi ni Abdul Juma The Monster.